Leka nini mheshimiwa Chanzu amalizie ichigira nini mheshimiwa yeye no buyanzi we.
Gavana wa Vihiga alikuwa ameikamilisha hotuba yake kwenye hafla hiyo ya kumkaribisha chifu wa Mung'oma katika kaunti ya Vihiga. Lakini kutokana na hali kwamba shughuli hiyo ilikuwa ikifanyika katika eneo bunge la Vihiga, akamwalika mbunge wa Vihiga Yusuf Chanzu. Lakini kabla ya Chanzu kutoa kauli zake, aliamua kumwalika jukwani msaidizi wake anayedaiwa kumkashifu na kumtusi Gavana Akaranga, hivyo kuwakera wafuasi wake gavana. Afisa mkuu wa polisi katika kituo cha Vihiga Judith Nyongesa alijizatiti kuleta utulivu, kwani hali ilipoonekana kuchafuka zaidi, alimzuia Gavana Akaranga aliyeonekana kumlenga mbunge Yusuf Chanzu, ambaye vilevile alizuiwa na mmoja wa maafisa wa usalama waliokuwepo. Kabla ya makabiliano hayo, Gavana Moses Akaranga alikuwa ameiarifu hadhira kwamba kwenye uchaguzi mkuu ujao atashirikiana na kinara wa amani Musalia Mudavadi, ila kwa tiketi ya chama tofauti.
Nimesema kwamba nasimama ugavana wangu ambaye kutetea kwa chama cha nini PPK. Lakini ni Mudavadi na mimi tumekubaliana kwamba tutafanya kazi pamoja. Nenda upresident yuko mkoleji kumkona. Na niende na gavana munyi mkorendi mngone.
Na katika kaunti ya Bungoma, malumbano yananukia baina ya Gavana Ken Lusaka na Seneta Moses Wetangula. Hii ni baada ya minong'ono kuibuka kwamba Wetangula anapania kugombea kiti cha ugavana licha ya kuzindua azma ya kutaka kuwa rais hivi majuzi.
Yeye amesema anaenda kiti ya upresident. Wacha sasa yeye concentrate kwa mambo ya kucampaign upresident, atuulize tumsaidie. Lakini hii mambo ya kutembea na kusema oh fulani ndiye anakuja kuwa governor, wacha pia akuja atuambie nani anakuwa senate, kwa sababu senate is now iko imekuwa free. Na mheshimiwa senator kwa heshima namuuliza kama anataka kiti ya president aende kiti ya president, aconcentrate huko, awache sisi tupange siasa yetu hapa Bungoma kama viongozi wale wa Bungoma.
Ama kwa kweli uhasimu wa kisiasa unazidi kuchacha uchaguzi mkuu unapokaribia. Shadrack Miti, QTV.